Hizi ni taarifa za sasa ukisomewa naye Wanjumbi Kamachu.
Na tukianzia ni kwamba serikali ya kaunti Isiolo wakishirikiana na serikali kuu watazidi kufanya ukarabati na ujenzi wa barabara jimboni, huku eneo maalum kama vile barabara za kuelekea shuleni, hospitalini na sokoni zikipatiwa kipaumbele. Hii ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa barabara kaunti Isiolo Ali Walio. Kwenye mahojiano na Nagaa Radio, afisa huyo anasema kuwa licha ya kuwa na bajeti dogo kwenye sekta hiyo, serikali ya kaunti Isiolo watafanya sehemu yao ya kuweka maram kulingana na fedha walizonazo, akisema kuwa gavana wa kaunti Isiolo Abdi Guyo atazidi kufuatilia serikali kuu haswa wizara ya ujenzi ili waharakishe mpango wa kuweka lami barabara ya kuelekea eneo la Marti.
Plani gavana kenna waan hedduu campaign pledge isa tokkini karaa kutoka mana bakka Martii laamiidhaani karaa Martii sun population Martiileen guddoo waan kun under the national government ma under national government amma million following up to jira Ministry of Roads and Transport ya national government. So gar kenna count at county level acha kan karaa sun karaa nujal jiruuniti gul deemanii kadhatan fa malee an keessatti within Isiolo County. Isiolo County is also a town, even a city. So Isiolo County ni warrum kura kana gul deemanii so that akka warri guddatee, I mean, karaa guddise nama laamii dhawoo tochan kamarani county government jal jirsuni ka budget county jal jirti plus zaidi namni dhibirra qabu deemanii ni tochani planning hedduu jira. Amma akkuma bokkaan gaddeemu jiru the financial year planning hin jiru already plan choorre tiyaari tungo callaa eegu jira.
Na afisa huyo anasema kwamba watazidi kutia bidii katika ujenzi wa barabara licha ya kuwa bajeti dogo mno kwenye sekta hiyo, akitaja kuwa mgao mkubwa zaidi wa ujenzi wa barabara upo chini ya serikali kuu. Na kuhusiana na matayarisho ya mvua ya El Nino ambayo imeratibiwa kuanzia ama inatajwa kuanzia mwezi huu, anasema kuwa tayari serikali ya kaunti imeunda kamati ya dharura ili kuhamasisha wakazi na wamo tayari kukabiliana na tatizo lolote ambalo linaweza kutokea wakati huo wa mvua.
El Nino ni waan emergency, waan akka emergency namaa dhufanii Isiolo County ni El Nino preparedness jira, committee wayii jira, ka committee department hedduu waltiin dhufan amma hedduu ka roads illee keessum jirtu department akka water, akka roads fayyadayo kaani special program namni chaanu waan suni so waan kan cuf department hedduu waltiin dhufne committee teenne fula gartee zaidi high impact shiidaan guddoo hojja bokkaan zaidi guddatu shiidaan gad dhuftu lafa qirreessa boruufa lafti sun zaidi shida qabdi qara teenne wal gaafa waan kan budgetii illee midhaasine akka bokkaan kun hin buune zuraatoo akka nama qarqaaran namni beektaa ka eeguma iddoo akkatti crisis kaani biqoo fakkaatu so mapema duraatuuf baanganii nama ajjinillee achi godaansisanii programmiin akkasiin jirti committee jira ka already formanii qabdee planning kee jirti planning stage amtana waliin mitanii waliin discussanii area mainaani beektaa akka liidoo kun waan hedduu affected, school affected, hotel affected, so waan hedduu affected department cuf waliin gaanii kaa zaidi kakole muhimu namni waliin taa'ee wal gaafatan maan taana.
Hii ni taarifa ya habari ya Radio Nagaa.
Na tukiangazia taarifa tofauti ni kwamba kaunti Isiolo imejiunga na dunia katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike kwenye hafla iliyoandaliwa katika ukumbi wa kanisa Katoliki mjini Isiolo. Sherehe hizo ziliongozwa na Eileen Kajuju ambaye ni waziri wa elimu jinsia gatuzi la Isiolo. Akihutubiwa na habari baada ya hafla hiyo, Waziri Kajuju anasema serikali ya kaunti imeweka programu za kuhakikisha mila zilizopitwa na wakati zinamalizwa kabisa hapa jimboni.
Na tunawafundisha Kasa County, tumeweka programs nyingi sana ya kuhakikisha the outdated culture kama female genital mutilation, kama kupigwa ovyo ovyo, kudhulumiwa hata psychologically, physically, hiyo yote ni thing of the past. Kwa hivyo as a county government tumeweka pesa kwa Department of Gender, kwa Department of Culture, kwa Department of Social Services kuhakikisha the women and girls are getting their rights.
Aidha, akielezea kuwa wasichana wanapata nafasi za ajira katika serikali ya Abdi Guyo, huko pia akielezea jinsi serikali ya kaunti imechimba visima kadha kuwasaidia kina mama kutokana na changamoto za kupata maji katika maisha yao.
Sisi kama county government, for example, zamani unajua kina mama ndio wanaenda kuchota maji, na unajua distance ile wanaenda kuchota. The county government imejenga, imechimbua boreholes mingi sana karibu na area ile watu wanaishi, ndio akina mama watolewe ile mtungi kwa mgongo, wachote maji karibu. Ikienda kwa maneno ya kutafuta chakula, serikali inahakikisha ya kwamba almost kila nyumba haina poverty. Poverty levels have gone down. Serikali inawasaidia kwa sababu inafundisha akina mama hata wao wenyewe kufanya biashara, kielimu wameajiriwa, wamepata elimu, wameajiriwa, kuhakikisha ya kwamba pesa iko kwa mifuko ya kina mama.
102.7 Radio Nagaa.
Na mkurugenzi mkuu wa shirika la Gender Watch Kaunti Isiolo Grace Lolem ameelezea umuhimu wa watoto ama mtoto wa kike kupatiwa nafasi yake katika jamii, huku pia akishabikia kaunti ya Isiolo kwa kushirikiana katika maadhimisho ya siku hiyo ya mtoto wa kike.
Na siku ya leo tunasema kwamba tunatetea haki ya mtoto msichana, tuhakikishe kwamba mtoto msichana huyu amepata elimu ya kutosha, amepata safe space ambayo wanaweza kuzungumza, ameweza pia kuwa included katika decision making na pia to invest katika mambo ya education ili tukuwe na ile fund ambaye inaweza kufanya mtoto aweze kusoma ili tuweze kufikia ama kuvunja ile barrier ya gender inequality, tuweze kuwa na gender equality, kwa sababu mtoto msichana atakaposomeshwa at least anaweza kuchukua space yake.
Naye Samuel Kosgei ambaye ni naibu kamishna wa Isiolo ya Kati ama msaidizi wa kamishna Isiolo ya Kati ameelezea kujitolea kwa serikali katika kuhakikisha mtoto wa kike kaunti Isiolo hadhulumiwi na anapata haki yake.
Upande wa vijana wetu tunahakikisha kwamba vijana pia wasiwache nyuma, kwamba pia tunahakikisha wameenda shule, tunahakikisha kwamba ile mahitaji yao hasa wale wako shule wamepata, ndiposa tupate mtoto kijana na msichana wanatoshana kimasomo, na hapo mbeleni watachangia wote katika maendeleo ya nchi yetu.
Na ni taarifa ambazo msikilizaji zinakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya 102.7, anazungumzia Nagaa Radio, SautiyaStaha.
Hii ni taarifa ya habari ya Radio Nagaa.